E bana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amezungumzia issue ya Diamond Platnumz kumponda Alikiba kwamba bwana jamaa ameshindwa kabisa kuikamata namba moja trending kule YouTube. Unaona bwana. So Mange Kimambi akasema kwamba Diamond Platnumz si ndo alisemaga kwamba yeye hataki kushindana na wasanii wa Tanzania kwa sababu yeye level zake ni za kimataifa zaidi, anataka akashindane na wa Nigeria. Sasa inakuwaje tena anaanza kushindana na wa Bongo Bongo, ambapo Mange Kimambi amekuja na kudai kwamba by the way, ujumbe wa Diamond ulikuwa unasema hivi: bado mnahangaika tu na ka audio ka enjoy mpaka leo mnaniangusha bwana, jikazeni kidogo walau mnuse hata namba moja trending. Kiduchu, maana enjoy video inataka kutoka, shauri zenu msijasema sijasema. Mange Kimambi akaja akasema huyu mtu si kuna kipindi alisema hataki kushindanishwa na wasanii wa Bongo sababu yeye ni level zake na Wizkid. Sasa mbona karudi mdogo mdogo kushindana na wasanii wa Tanzania? Nyie nimecheka mimi ka. Kwa hiyo kupambana na wa Nigeria ndo basi tena tume give up. Yaani mwaka 2023 bado nakomaa na YouTube mdogo wangu. Hivi umeona wa Nigeria YouTube zao jinsi ambavyo hazina issue ndio wana make pesa. Anasema wanamuziki wa maana duniani wana streams kali Spotify na Apple Music, sio YouTube jamani. Nachompendea Alikiba ni hapa tu, yeye huwa hapambani na mtu ila watu ndo huwa wanapambana naye. Kiba huwa anatoa hit alafu huyo anarudi zake kumtesa Amina Rikesh. Then wasanii wengine ndo wanaanza kuhangaika na kwamba wanahangaika, wasanii wengine ndo wanaanza kuhangaika na mziki aliotoa. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi tunakujua huwezi kuwa upande wa Diamond Platnumz hata siku moja. Yakaja akasema na kuhusu Mondi atuache kabisa tu. Kwa sababu kwamba rafu ukweli kabisa Mondi na Jux ngoma yao ndo ina trend vibaya mno. Kwa sababu kwamba ila kweli kabisa alafu ni ya kawaida basi tu Mondi ana jina. Kwa sababu kwamba basi ile ya Kiba na Marioo ni ya kawaida zaidi. Hata kama hii ya Diamond Platnumz na Jux ni ya kawaida basi ile ni ya kawaida zaidi. Kwa sababu kwamba subutu ngoma ya Jux na Mondi ni balaa tupu. Yakaja akasema kwamba lakini mbona kama amekopi. Yakaja akasema kopi na wewe uimbe kama ni rahisi. Yakaja akasema wewe mbona unakurupuka sana. Umeshajisafisha lakini. Yakaja akasema siwezi kubishana na mtu kama wewe kwanza. Maana hata huyo mtoto uliyemweka hapo anakushangaa ukichaa wako sepa huko. Yakaja akasema kwamba unajifanya wa Dar es Salaam kumbe kinyesi tu. Alafu sina muda wa kusemeshana na mtu kama wewe. Kwa kipi labda? Kwa kifupi hujielewi wewe. Mtapoteza muda wangu tu bure. Pia situmii mitandao kwa ajili ya upumbavu kama nyinyi. Na hapa na hapo tu umedhihirisha ushamba wako kwa kuiona da ndo uniki. Anasema jamani kweli ushamba ni mzigo. Huku tunakaa okay. So hapa tunaona wameanza kubishana na nini. Huyu akaja akasema kwamba wacha ufala wewe, hii ni icon ya Bongo Flava, mbona kipindi yupo kimya mlikuwa mmepoa kama nini? So anamwambia Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz ni icon ya Bongo Flava, mbona kipindi uko kimya watu walikuwa wamekaa kimya, Bongo Flava ilikuwa imepoa kweli kweli. Kwa sababu kwamba alikuwa kimya lini? Si alitoa Zuena akatoa Yatapita. Anasema kwamba mwaka huu au anasema Chino kazifunika zote, anajifanya alikuwa kimya. Yakaja akasema alikuwa kimya lini? Alikuwa kimya kwa sababu kwamba jamani, Zuena mbona mnasahau haraka na Yatapita? Ina maana hizi ngoma sio za mwaka huu, alikuwa kimya wapi? Yakaja akasema kwamba tutoto twa miaka hii jamani, icon ya Bongo Flava unaijua wewe kweli? Wakina Juma Nature unawaweka wapi? Monde ni mpambanaji katika muziki huu, sio icon. Icon kina Professor J unawaweka wapi? Yakaja akasema kwanza aliyewambia tulikuwa tumepoa ni nani? Kwani tulishawahi kuchemka sisi? Yakaja akasema yatapita views milioni 20 na sehemu haya Chino hata views milioni 2 hana. Yakaja akasema watu wanaangalia kwenye show na maklabu, ngoma ina vibe vipi wewe, vipi wewe? Anasema kwamba kila chocho sasa hivi ni Chino Wanaman.
Kwa sababu kwamba mimi nilikuwa South Africa, ngoma ya Chino zinalia kwenye maredio na ma TV na huko kilabu ndo siseme. Anasema Gibela Yesa na ile yupo na Lui, watu na vibe nazo sana. Yakaja akasema kwamba du, South Africa wapi, saa ngapi? Yakaja akasema kazi ni kutoa remix ya nyimbo tu bila kuwataarifu wahusika. Kwamba Diamond Platnumz pamoja na Jux siku zote kazi zao waga ni kutoa tu remix ya nyimbo za watu bila kuwataarifu wahusika. Huyu akaja akasema dada Mange Kimambi ulikuwa na lengo la kumsema Alikiba, ila kwa kuwa Diamond Platnumz ana damu ya kunguni akafanywa chambo. Yakaja akasema kwenda wewe ni timu Kiba, hata iweje lazima umponde Diamond Platnumz, nenda kakojoa kalale. Ya Lulu amekushinda umehamia huko, mshamba kweli wewe, kichwa kama kitunguu swaumu. Yakaja akasema kwamba shemu umechachuka. Yakaja akasema wewe naye Lulu ni kama mbu kwa Mange Kimambi, kwa sababu kwamba nataka apeleke ile nyimbo za kizee mjini. Yakaja akasema kweli wewe akili zako ziko makalioni, hebu rudi kwanza kwenye posti alizoposti Mange Kimambi uone alivyo mgaragaza hicho kiuaji chenu Chilulu. Alijua Mange Kimambi ni mburura kama makalio yake. Pole kwanza kwamba kwanza umeishua, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu wimbo sio wake aisee, na ana nyimbo zake mbili sijui zimeishia wapi. Akaja akasema timu Mange gongeni like hapa, kwa sababu kwamba bora useme wewe dada wa taifa. Yakaja akasema hizi ndo habari ni ambazo nilitaka kuzisikia. Anasema kwamba haya naungana kabisa na wewe kaka yetu, siku hizi kachunda watoto walikuwa wanadharau, kwamba watoto alikuwa anadharau ndio wanamtoa kwenye mstari. Anasema kwamba ending of the day hata top 5 hata kuwepo Team Mondi, nitapini location muje mnishambulie.